Bwana, kuna vitu tunataka tukuulize bwana. Kuna hii vitu ambavyo vinaendelea vya shemeji yetu Shamsa mitandaoni huko, take yako ni ipi?
Tiki yangu ya kuhusu nini?
Watu wanahusisha beef lake Shamsa na mwigizaji mwenzake Johari. Sasa tukasema tukuulize, unafahamu hilo beef brother?
Hivyo mimi vitu vingine havinihusu bana, ndugu yangu. Wewe niulize kuhusu kazi bana. Yaani ukiniuliza ati mtu fulani na mtu fulani wanagombana, sio mimi mtu fulani wana beef, mimi sio nitajua wapi sasa? Ati mimi nacho nafikiria labda ukiniuliza kazi sawa ndugu yangu.
Awe nilikuwa nauliza kwamba magomvi ya shemeji huwa uingilii kabisa, yani unayaacha.
Yaani mimi vitu hivyo ambavyo unavyoniuliza ndugu yangu, mimi siwezi yani. Kwani leo unavyoniuliza swali la kuhusiana sui Johari, unaniuliza swali la kuhusiana na nini Shamsa. Au mimi watu si nimewakuta kwenye industry hao au inakuwa?
Yeah. Wote umewakuta, wote umewakuta. Shamsa, Johari, wote umewakuta.
Kakaangu, sasa mimi hapo nitashindwa kuniuliza kitu ambacho na mimi ukiniuliza kuhusiana na kazi, ndio maana unanionaga mimi sitaga mambo hayo. Wewe niulize kuhusiana na kazi ndugu yangu, tutaongea vizuri, lakini ukiniuliza swala si mtu fulani mfano anagombana, kwa sababu mimi sinaga matatizo na mtu.
Na wewe wote unawaheshimu kama watu ambao umewakuta katika tasnia, si ndio?
Of course, sasa si watu ambao nimewakuta kwenye tasnia, lazima kila mtu nitampa heshima yake, lakini unajua kila mtu anaelezaga hisia zake ambazo alizonazo, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo mtu anapokuwa anaeleza hisia zake, mimi nafikiri wewe ukimpigia simu Shamsa au ukimpigia simu Johari na Shamsa ukiwaunganisha, maana yake labda wewe ndio utapata hicho ambacho unachokitaka. Mimi nadili na sanaa yangu na yani kile ambacho kinachohitajika kufanya kwenye sanaa yangu ndio nachokifanya ili niweze kufika mbali, kwa sababu nina ndoto zingine, yani sina ndoto za hapa Tanzania zaidi, nina ndoto za mbali. Kwa hiyo mimi na focus na sanaa yangu, yani mimi niko mbele hivi, yani si unanielewa ndugu yangu?
Yani kwa maana hata simu ikitokea kwa Johari ya kufanya kazi, milango iko wazi, sababu hii ni kazi tu.
Yeah, of course. Yani kwa nini nisifanye kazi? Yani kama story inanihitaji kwamba yeye anataka kufanya kazi na mimi, kwa nini nisifanye?
Ndio.
Kikubwa tukifika katika makubaliano yale ambayo mimi kwamba nayohitaji, kwa sababu kila mwigizaji bana sana ana package yake bwana. Kwa hiyo mimi bana package yangu ni hapa kwamba kwa Johari wamekubali, Lokoma wamekubali kwamba tunahitajika kumlipa Mlilo hivi, basi mimi sina shida.
Kabisa. Okay.
Mimi nafanya kazi na producer yoyote yule, kwa sababu mimi mwenyewe ni producer. Kwa hiyo mimi nafanya kazi na producer yoyote yule.
Watu wengi pia tulikuwa tunatamani kuona siku moja Brother Mlilo tunakuja na movie ambayo series ambayo tunaona unasimama as head of producing. Tutegemee lini hiyo? Maana kiu ya Watanzania wanafahamu uwezo wako we brother.
Mimi nafikiri tupo jikoni tunapika hayo majambo na kampuni yetu inaitwa Husha Creator.
Husha.
Ukizungumzia Husha maana yake ni Shamsa na Mlilo. Kwa Husha Creator, kwa tuko jikoni tunapika. Nafikiri soon watu watakuja kupata kile kitu ambacho wanakitaka, kwa sababu tulianza na vipindi, nakumbuka tulikuwa tunaweka YouTube lakini tulistop kwa sababu bibi aliingia katika swala la uzazi la kujifungua, kwa tukastop. Kwa sasa hivi kasha recover, yuko vizuri na mtoto yuko vizuri, kwa hiyo soon tunaendelea, lakini project zingine zinaendelea. Na mimi si mtu ambaye nafanya kazi tu, mimi napenda kufanya kazi ambayo ni ubora, na ndio maana kazi yoyote ambayo nilishawahi kuwapia mimi haijawahi kuwa mbaya.
Ndio.
Kazi yote lazima iwe nzuri, kwa sababu mimi naangalia story, siangalii kwamba napata pesa kiasi gani. Kwanza naangalia story, je, hii story inaweza kunifanya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Kwa hiyo hata Husha Creator tutakuja na project ambazo kila mtu ataelewa kwamba Husha ni nini. Kwa soon tu.
Inaonekana hiyo movie itakuwa ni ya moto, maana wote mmekutana na genius hapo na mna experience ya movie na soko la industry kwa ujumla Tanzania.
Yes, mimi napenda sanaa nzuri kaka. Mimi napenda sanaa nzuri. Kwa hiyo mimi naamini mtu yoyote ukimwona anaigiza na mimi, basi kama hajui basi lazima atajua, kwa sababu mimi napenda hichi ambacho nachokifanya na nakifanya. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kuna uwezo mkubwa ambao ameniwekea. Ninaamini kwamba Mungu kuna kitu kikubwa sana ambacho alichonipa. Siamini kwamba kuna mwigizaji yoyote wa Tanzania ambacho alichonacho. Ni mimi tu peke yangu ndio ambacho nilichonacho, kwa sababu nina kitu kikubwa sana na ni kitu ni special sana. Naamini na wenyewe wanajua hao, na ndio maana kuna wengine wananihofia vile vile.
Of course, hongera by the way, pia ile tamthilia yako ambayo uliigiza na yule Kishtobe yule kwenye tamthilia yako moja ya Azam, maua yalikuwa ni mengi sana mule brother, ulitisha sana.
Jeraha
Ulitisha sana mzee, yaani da, una kiti chako kwenye hii tasnia baba.
Ya inshallah naamini Mwenyezi Mungu ana kila sababu ya kuweka hichi kwangu, kwa sababu lengo kubwa ni kuelimisha. Unajua kuna mtu mwingine Wanafanya, ila kuna kufanya alafu unaelimisha, yani unaacha ile. Unajua mwigizaji lazima uwe unaigiza, ukiigiza lazima ipatikane hata sine mbili basi watu waweke hata status, labda watu wazipende. Sasa unakuta mtu anaigiza series nzima lakini hapati hata sine mbili basi, labda sine mbili basi zionekane kwamba hizi sine kidogo watu wazipende basi.
Kweli kabisa. Pia hongera bwana kwa mdogo wetu, mjomba wetu, anko yetu, mtoto wetu mpya. Hongera sana.
Haina shida ndugu yangu, tuko pamoja. Shukrani sana, salamu zimefika.
Sawa, msalimie na shemeji Shamsa hapo.
Na basi poa, haina noma, zimefika salamu zako, anakusikia.
Ah, sawa, mpe hai sana, mwambie tunamsalimia sisi wanahabari.
Haya, poa, haina shida.
Haya.